Nimepata fursa ya kuhudhuria baraza la madiwani na nimetumia fursa hiyo kufikisha salamu na maelekezo mbalimbali ambayo tunasimamia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutambua kazi nzuri ambayo watendaji wa kata wanafanya kote nchini, aliwezesha watendaji wetu kupata posho ya madaraka. Hii posho sio kwa hisani, ni kwa sheria. Kwa hiyo nimeelekeza halmashauri zote nchini kuhakikisha kila mwisho wa mwezi posho ya madaraka ya watendaji wa kata inaenda kwa wakati. Wasiwe wanatoka kwenye maeneo yao ya kata wanakuja kwenye halmashauri kufuatilia posho. Hii posho iwakute walipo na iwasaidie katika kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo wakurugenzi wote nchini zingatieni hili. Na moja ya maelekezo ambayo nimeyatoa kwa mkuu wa wilaya ya Karagwe ni swala la migogoro ya ardhi ambayo imekithiri, malalamiko ni mengi. Kwa hiyo nimemwelekeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya Karagwe kuhakikisha anasimamia jambo hili vizuri ili tuweze kwenda vizuri. Jitihada kubwa za miradi ya maendeleo hapa Karagwe kama wilaya zote ndani ya nchi yetu ya Tanzania, tunaona jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anavyoendelea kutuhudumia ikiwemo Karagwe. Miradi mingi sana tunapata, tumepata muda wa kuelezea miradi hii kwa kina. Kwa hiyo kwenye swala la migogoro ni swala ambalo ninaamini kabisa Mheshimiwa mkuu wa wilaya mama yangu Juliet Binyura ataweza kulisimamia vizuri. Tumemleta mwenyekiti wa baraza la ardhi tayari yupo. Kwa hiyo kulikuwa kuna upungufu huo. Sasa kwa vile tuna mwenyekiti wa baraza la ardhi, ningependa kuona mkuu wa wilaya anajipanga vizuri katika kuhakikisha tunapunguza migogoro ya ardhi kwenye vijiji 77 ndani ya wilaya Karagwe. Migogoro ya ardhi inaleta umaskini. Migogoro ya ardhi, wananchi wanashindwa kufanya shughuli zao mashambani kama wakulima, wafugaji, wafanya biashara. Matokeo yake wanaenda kwenye kusikiliza makesi. Kwa hiyo kadri tunavyotatua migogoro ya ardhi mapema kabla haijawa sugu, ina maana tunaruhusu muda wa wananchi kujishughulisha na shughuli za uzalishaji na kuepukana na hasara. Maana ukiondoa kufanya kazi kama ni mkulima, mfugaji au mfanyabiashara, zipo gharama za nauli kuja kwenye baraza la ardhi hapa kwenye wilaya. Nimekuta kuna foleni kubwa, kwa hiyo hiyo ikapelekea kwamba hili jambo lazima mkuu wa wilaya alisimamie, na kwa kusaidiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Meja General Mbuge kuhakikisha masuala ya migogoro ya ardhi ndani ya mkoa wa Kagera tunayapatia mwarobaini.